Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Siku ya leo nimekuja hapa katika soko la Jumapili, soko linafahamika kama Mkavumu. Ni katika kata ya Kabanga ya Ngara mkoani Kagera, na nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu na watu ambao wanatumia vinywaji fulani hivi vya asili. Sasa naenda kuzungumza na watumiaji wenyewe wa ile inaitwa ngumu kumeza aka machozi ya Simba. Niko na mabrother hapa, alafu wanatumia vitu vyao. Mwenyewe anasema, bro, mambo vipi?
Asante sana, poa poa kabisa.
Issue zinakwendaje?
Yaani hizi issue zinakwenda fresh tu.
Naona hapa mmetandika shuka la Masai, alafu mna machupa chupa fulani hivi.
Ndio.
Kuna nini humu?
Humu bwana, kwanza nakwambia naitwa utajiri wa majina, fukara wa fedha.
Kwanza unaitwa nani? Du, mwanangu mbona majina mengi sana hivi?
Nayo sijamaliza. Lingine ni waziri wa huruma na mambo ya ghafla.
Ongezea. Brother, yote yako.
Ndio. Yote ni ya kwangu. Afu nina jina ya kutoka hapa mpaka nyumbani ninapoishi.
Hebu limalizie.
Kama unalihitaji.
Ehe.
Jini kama uzani mtebongo na mkati ya mboka, ini majini yangu ya anga mtima wa baharini. Au roba master lady kwa chaba za manjagu, usilimaye kwa chaba iboka mpaka wakome ubishi. Angalia bwana Goda chakautia upanga, magisheni wagitoe, kwamba wakumba kocha jeshi, sina mbili mshenzi, wameshindwa wahenga sembuse wakuja. Manjagu wakati tena huko panio kanywa tuna simba.
Ah, bro inatosha. Kuna kinywaji fulani huwa nasikia wanaita machozi ya Simba.
Ndio.
Unatumia hiyo?
Hiyo naitumia, lakini mimi siiti hivyo.
Inaitwaje?
Naitwa white drink au ndio white drink, yani kinywaji cheupe au kingine soft drink, yani kinywaji laini.
White drink. Kwa kizungu yani. Hivi kwa lugha ambayo imezoeleka kinaitwaje?
Labda nimuulize mtu mwingine. Hii ndoka tunaitwa
Inaitwaje?
Tunaitwa gongo.
Ngumu kumeza hiyo baba.
Ngumu kumeza. Ila sema mimi natumia, si unaona natumia.
Kwa hata wewe unatumia.
Tena mimi ningeomba hivi vitu wanavyotuletea vya karibu sijui nini, hivyo vibaki kwao. Si tunatumia hii, haina sumu. Hii haina sumu hii babu.
Hii ni kemiko yetu tunayotengeneza sisi wenyewe.
Hii sisi tunatumia wenyewe.
Nasikiaga kwamba hii kitu inakata nguvu za kiume.
Haikati.
Haiwezi kukata nguvu za kiume bali inaongeza.
Inaongeza hiyo.
Hii inaongeza.
Hii inaongeza nguvu za kiume, wasije wakakudanganya, hao ni wachawi, wanataka tusinywe.
Wanataka wauze vile vitu vya kutoka Ulaya.
Hey!
Hapo nasikia kwamba inadhoofisha nguvu, huwezi kufanya kazi vizuri.
Hapana. Kama mimi ninalima, ni mlimaji mkweli, ni mkulima wa uhakika. Lakini haijawahi kuniathiri hata siku moja. Nikalala nimenywa nikashindwa kwenda kwenye shamba langu.
Kwa hii ndo gongo yenyewe, sio?
Hii ndio gongo yenyewe.
Sasa umesema ni white drink, mbona kama ina rangi rangi fulani hivi?
Hapana, hii ni white drink.
Hamna, si unaona mimi mwenyewe imejaa hii.
Hii ndo yenyewe.
Hii lazima nimalize peke yangu, afu nguvu sasa.
Unajua
Kuna brother mwingine.
Nimekuja sasa, nimekuja.
Ehe, tuambie bro. Na unatumia kinywaji hiki?
Ngoja kwanza.
Unatumia?
Kinywaji cha gongo natumia.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi bwana naitwa Huseni Rajabu Nyakeno kutoka mkoa wa Mara. Alafu sasa kinywaji hichi natumia kwa sababu kinapunguza mawazo kidogo.
Huwa nasikia kuna kauli kwamba pombe huwa inasababisha mtu asahau matatizo yake, ni kweli?
Ni kweli kabisa, kwa sababu ukisha kunywa pombe hizi zinapoteza mawazo, unaweza kulala hata mitaroni, huwezi kulala pote, poteza mawazo yanapotea sana.
Sasa ukilala mtaroni si ndio unajiongezea matatizo?
Sio matatizo, unakumbuka kesho, tumia yote ishe, kesho utajuta.
Kwa hizo ndo kanuni zenu walevi.
Hizi ndio kazi walevi, tunasema kabisa, bila vijana hawana ajira. Hasa ajira zetu kwenye ulevi.
Kwa mmejiajiri kwenye ulevi.
Kwenye ulevi kupata buku, tumia yote naisha, hata chakula tuli, tumia yote ishe.
Wewe ni dereva?
Mimi ni dereva afu ni fundi. Shaendesha miaka mingi sana.
Kwa kutoka Mara mpaka Kabanga shughuli zako ni hizo.
Shughuli zangu mimi shaenda Kongo, shaenda ile, shaenda paka Zambia, paka Kongo.
Hebu tupe experience. Nasikia kwamba madereva mnalewa sana. Kitu gani kinawasababishia mnalewa?
Madereva hamna kulewa, madereva kilewa ina maana atumia hela yake, maana mbebe mzigo wa bosi, akidondoka dondoka nao. Maana ni kifo ambayo amemkabidhi.
Kwa nataka kuniambia ajali nyingi zinasababishwa na ulevi?
Ajali nyingi sio ulevi. Unaweza kunywa ulevi ukanywa pombe, lakini gari kuende vile vile ukaendesha, sio ajali ya pombe wala nini.
Kwa hiyo ukipiga gongo ukiwa unaendesha inakupa stimu za kuendesha muda mrefu zaidi.
Stimu ya kuendesha mwanangu, unaendesha na bange na kula kila kitu nakula, mirungi navuta.
Kwa hiyo yani wewe hautumii gongo peke yake.
Siwezi kutumia vyote. Siwezi kutumia vyote.
Mrungi unatumia, bangi unatumia.
Bange natumia, mirungi natumia, Na sigara zote Embassy natumia.
Kwa kila aina ya kilevi unatumia.
Alafu gari za kuangusha hata gari.
Haujawahi kuangusha gari?
Hamna kabisa.
Hebu kwanza tumia
Nishai kusikia story. Sawa, kuna mtu ambaye alikuwa anapiga pombe sana, umeelewa? Baada ya kupiga pombe sana, mwisho wa siku alikutwa amekufa kwenye gari, yani damu imechemka sana mpaka mwisho wa siku akaanza kutokwa na damu sehemu nyingi na mwisho wa siku akakata roho.
Hamna, hiyo ni majanga, ile kwa ni pressure kwake, pressure, damu ishapanda ni pressure. Pressure ishapanda ina maana akili na kuwepo nini, lazima ufe.
Kwa hiyo pombe ilihusika au ni matatizo?
Sio pombe, matatizo ya kwake mwenyewe. Matatizo yake mwenyewe ya mwili. Kila mtu ana maradhi, unasikia? Kuna wengine wana ukimwi, kuna wengine wana mgonjwa moyo, kuna wengine wana pressure. Kwa hiyo kila mtu ana maradhi yake.
Hivi kwa siku unaweza kutumia lita ngapi za gongo?
Hivyo hivyo fresh.
Mimi kwa siku naweza kutumia lita kama hii hapa moja, hii moja na nusu natumia mimi.
Moja tu.
Na masigara.
Lita 1.5 peke yako.
Lita 1.5 peke yangu.
Na masigara juu.
Na masigara juu. Na bange juu natumia.
Bange.
Hapo ndo unalala vizuri.
Ndo nalala vizuri kabisa. Nikishalala yani sijui vya kesho.
Hivi ikitokea siku ukakosa pombe, ukakosa sigara, unajisikiaje?
Anasahau hata shida zake.
Siwezi nikalala. Na kesha tu, nimesimama na kesha nimelala tu naangalia.
Okay. Mambo? Asante, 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 asante. Mtazamaji, kama ambavyo unaweza kaona huyu ana shida kidogo ya kuzungumza, lakini ndo kama hivyo, na yeye pia ni mtumiaji wa kinywaji hiki aina ya gongo. Oi, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ernest Ndarwerere.
Unatumia gongo?
Mimi natumia.
Unaonekana kijana mdogo lakini unatumia kinywaji cha aina hicho kigumu kabisa.
Mimi nakitumia kwa ajili ni pombe ya asili, sisi tumekuwa tunaiona.
Kwa mfano ikitokea siku ikaanza asubuhi mpaka jioni hujatumia kinywaji, unajisikiaje?
Mimi najisikia vibaya kwa ajili hii pombe ndo nimeizoea, nimezaliwa nayo na wazazi wanaipika nyumbani mpaka sasa hivi ndo nimekuwa naiona.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 20 sasa hivi.
Miaka 20 lakini unatumia kinywaji kama hiki.
Mimi kinywaji hichi siwezi kukiacha kabisa.
Hivi kwa siku unaweza kunywa kama lita ngapi hivi?
Mimi kwa siku kabisa mimi naweza kupiga lita 1 kabisa. Nikilewa narudi kunaenda nalala na alafu naamka tena narudia.
Hivi ushawahi kulala mtaroni?
Mimi sijawahi kabisa. Mimi nalala kiakili na nikishalewa narudi nyumbani. Hii pombe haina madhara. Sema mimi sijawahi.
Ushawahi kujikojolea labda?
Hii pombe siwezi kuisingizia eti nimeshawahi kujikojolea.
Hivi ulianza kuinywa ukiwa na miaka mingapi?
Mimi nilikuwa mdogo, alikuwa ananiwekea kwenye kidole, wananiwekea mdomoni mamangu.
Bado mchanga kabisa. Ehe, njoo tuzungumze. Ehe, mwingine huyu hapa. Ehe, habari, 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 habari.
Habari nzuri sana kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pasco Leonardi Machumi Ndomyo Mkagobero Kabanga.
Unatumia gongo?
Mimi natumia gongo.
Kwa nini unatumia gongo?
Gongo imesha kuiacha itakuja kuiacha. Sawa, lakini sasa basi ndio hivyo tena, gongo nikiitumia mimi naomba mlazo wa kulala vizuri bila kulala usingizi, kwa sababu vitanda vyetu vina viroboto na hatujapata
Yaani mnapolala kuna viroboto.
hatujapata hela, hatujapata dawa ya viroboto.
Kwa hiyo yani unatumia gongo ili kupotezee kusikia yale maumivu ya viroboto.
Unaamka asubuhi unakuta uko vizuri sana. Ndio.
Kwa hiyo wewe ina maana mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi miaka 51.
Una watoto wangapi?
Watoto 6.
Kuna watu nilisikia wanazungumza stori za mtaani kwamba watu wanaotumia pombe wana upungufu wa nguvu za kiume, ni kweli?
Mimi
Watu wanaotumia gongo.
hata mimi mwanamke yani sitaki hata kuona mwanamke kwa sababu mimi na watoto 6, watoto wanasoma. Sasa mwanamke mimi.
Sasa hii ya kusema kwamba gongo inakata nguvu za kiume ina ukweli?
Sio kweli. Ni halali. Kwanza inaongeza nguvu za kiume kwanza. Kama gongo kilipiga, unamchangamkia mwanamke.
Kweli?
Kweli.
Kwa watoto wako wote mnafanana.
Tunafanana ndio.
Sio kama mmepigwa kule mtaani.
Hamna. Hamna, wote na kwangu.
Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Kipindi cha Tiririka siku ya leo hapa kimetiririka kutokea maeneo fulani katika soko la Mkavumu. Hili ni soko la Jumapili na tumeweza kupiga stori na wawili watatu ambao wanatumia kinywaji kile kigumu, tunamaanisha gongo. Wameweza kufunguka ambao wanafunguka wao kuhusiana na kinywaji hicho hapo. Mimi sina cha kuongeza wala sina cha kupunguza kwa sababu mimi pia sio mtumiaji wa kinywaji hicho. Naitwa Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV.